Karibu sana dada.
Amen. Kwa majina yangu naitwa Winnie.
Unaitwa nani?
Ni mara yangu ya pili kuja hapa, nilikuja Jumapili iliyopita.
Aha.
Ndio. Ni kwanza wakati nakuja nilikuwa sijapajua kama kuna ukaribu, maana nishukia barabarani.
Okay.
Nikawa nimemuelekeza dereva bodaboda, nikamwambia nipeleke kuna kanisa moja karibu na Raphael Dispenser. Kweli akanileta barabarani, yule dereva bodaboda akasema silo kanisa ambalo liko hapo barabarani. Nikamwambia sijui, mimi ni mgeni. Akaniambia dadangu, kwambia haya makanisa sasa hivi watu wanataka tu hela. Mimi nikawa namsikiliza tu anavyoongea.
Ah, lakini Jumapili sisi tumempa mtu sadaka. Hatujachukua.
Akasema sasa hivi watu wanatafuta tu mbinu za kutafuta hela, wanajidai wanafungua makanisa ili wafanyaje wapate pesa. Mimi nikamsikiliza, sijamjibu, akanifikisha hapa. Nikamwambia kumbe ni karibu tu, alafu umenichaji hela. Nikampa 1000 yake, nikaingia kanisani. Nikasema ngoja nitaangalia kama kweli wanataka hela, tajua huko huko.
Samanda, wewe ni kabila gani?
Mimi Muiraki.
Haya, endelea.
Basi nikaingia hapa. Nimeingia tu pale getini nikakutana na uwepo wa Mungu sio wa kawaida.
Ngoja kwanza. Naomba useme vizuri. Apostle, mwekee vizuri mic kwa sababu kuna mtu atahitaji hilo neno leo. Ukakutana na nini?
Na uwepo wa Mungu sio wa kawaida. Yaani nikaanza kububujikwa roho pale getini tu, nimepiga hatua tu. Kaanza kusikia ndani mwangu roho, nikasema hakika ile ni kanisa la Mungu aliye hai.
Piga makofi mengi kwa ajili ya Bwana Yesu.
Basi nikaingia, nikamshukuru Mungu, nimekaa hapo kwenye kiti, baada ikaendelea, niko nyuma huku na sali, nikaitwa mbele, sijui hilo wala lile, nikashikwa tu na mdada mmoja mkono akaniita mbele. Prophet alikuwa ananiita. Prophet nakumbuka alichoniambia, akaniambia Mungu amekukumbuka. Lile neno lilikuwa ni kubwa sana maishani mwangu, kwa sababu kuna maisha nimepitia ya misukosuko, maisha ya mahusiano, kuzalishwa tu na kuachwa. Yaani ni maisha ambayo sio mazuri kwa kweli. Kiufupi, yani nimepita kwenye maisha ambayo hata kuna wakati nilikata tamaa.
Ndio.
Nilikuwa naokoka narudi nyuma, naokoka narudi nyuma. Maisha kama hayo yani. Lakini nikakutana na nguvu za Mungu, nikafunguliwa. Jini mahaba nilikuwa nikilala naota sana linanifuata. Lakini hii wiki yote tangu nilivyoombewa lile jini mahaba likaondoka, namshukuru Mungu ni mzima. Na nilikuwa nasumbuliwa na fungus, UTI kwa miaka 3 naitibu tu. Yaani nimeshakunywa madawa mpaka nimechoka. Juzi Jumanne naenda hospitali, maana nilishaenda hospitali nikaambiwa sijui mirija imeathiriwa, mara nilikuwa nasikia maumivu kwa hapa kwenye figo, sijui UTI imekula sana. Yaani nilikuwa naambiwa nina fungus sugu na UTI sugu. Lakini kumbe lile jini mahaba ndo lilikuwa limeleta matatizo yote hayo.
Ngoja kwanza. Ulivyoenda walikuambia una nini?
Na fungus sugu na UTI sugu.
Fungus sugu.
Ndio.
Pepo linaweza likapewa jina alafu lisionekane, likaitwa fungus sugu. Kumbe ni pepo.
Basi juzi Jumanne nikaenda hospitali nikapigwa ultrasound tena, mahali ambapo nirudi baada ya wiki 2.
Siku ambayo ulienda ilikuwa ni lini? Baada ya kuja hapa ibadani.
Baada ya kuja ibadani. Ibadani nimetoka Jumapili, Jumanne ndo nikaenda hospitali kwa sababu niliambiwa nirudi.
Jumapili.
Nikaenda, lakini nikajua tu ndani mwangu tayari kila kitu kimeisha kwa sababu yule aliyokuwa akinitesa ameshaondoka.
Uliamini ndani ya moyo wako kwamba kila kitu kimekwisha.
Niliamini ndani mwangu. Kwa sababu basi nikaenda nikapimwa, daktari akaniambia niko vizuri, hata mirija sijui aliniambiaga imeziba, kuna uchafu.
Subiri kwanza. Alikwambia uko vizuri, yani uko vipi?
Yaani hamna shida yoyote.
Una matokeo ya ulichoambiwa?
Nimesahau nyumbani majibu ya kipimo.
Naomba uje nayo, naomba uje nayo. Tunayahitaji. Kwa sababu kina Tomaso wako wengi, tunataka waone. Mimi mwenyewe nitatoa kopi waone.
Sawa.
Uje nayo. Akakwambia uko vizuri.
Ndio nitakuja nayo.
Fangasi sugu ameenda.
Ameishia, si jini mahaba ndo alikujia nalo. Namshukuru Mungu kwa kweli ni mzima. Yaani najisikia mwepesi kabisa yani.
Kabisa.
Nasikia na kiu, shauku ndani mwangu wa kumtumikia Mungu. Wiki nzima nikiwa kazini nakuwa nasoma neno kwenye simu yangu, naomba mwenyewe kimoyoni huku nafanya kazi.
Yaani sitaki kupoteza muda kwa kweli. Nahitaji kupiga hatua.
Alafu ukiambiwa Yesu yule anayeponya yuko mahali hapa hauelewi. Bwana Yesu asifiwe. Ameponywa huyu. Kile kilichotokea kwa Bwana Yesu yule mwanamke kimetokea kwa huyu dada. Uponyaji wako uko mahali hapa kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa hiyo umepona kabisa.
Nimepona, namshukuru Mungu.
Vimeondoka kabisa.
Nimeondoka, maana nilikuwa natoka uchafu sana sehemu za siri. Yaani nilikuwa kila siku mimi navaa pedi. Mida, yaani kila siku kama niko kwenye bleed.
Lakini sasa hivi uko vizuri kabisa.
Niko vizuri kabisa, nakaa siku nzima, yani hata sichafuki.
Kabisa. Nataka uongee na mtu ambaye ni mara yake ya kwanza kuja mahali hapa. Unamwambia nini wewe?
Namwambia atulie, hii ni madhabahu sahihi ya Mungu. Tulia, utaona uponyaji wako.
Ni mara ngapi kuja hapa ibadani?
Mara ya pili.
Sio ya 50.
Hapana, ya pili.
Ni ya pili. Na hajasema mtu ambaye leo ni mara yake ya 100. Ni wewe mara ya pili.
Ndio.
Naomba mwambie tena huyo mtu.
Nakwambia karibu, hapa ni sehemu sahihi. Mungu yupo anatenda kazi, ni wewe kufungua moyo wako.
Mpigie Bwana Yesu makofi mengine mengi.